Ukaketi. Praise team, asanteni sana. Mungu awabariki. Amen, amen. Hallelujah. Wangapi wamekuja na Bible, Biblia? Okay. Fungua Biblia yako kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 3. Inasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya maneno yako, tunaomba ukayabariki katika jina la Yesu. Amen. Tunaendelea na mfululizo wa masomo ambayo tuliyaanza juma la kwanza baada ya Pasaka, ambacho kichwa chake kinasema baada ya Pasaka, Beyond Easter. Katika masomo haya tumekuwa tukijaribu kujibu swali, Yesu alifanya nini katika zile siku 40 ambazo alibakia duniani kabla ya kupaa kwenda mbinguni. Tumesoma kwenye mstari huu wa 3, unasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi, kwa dalili nyingi. Kwenye Biblia ya Kiingereza inasema with many evidence proof, kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai. Kwa hiyo tunaona lengo kuu lilikuwa ni kuwadhihirishia wanafunzi ya kwamba ni kweli amefufuka kama yanenavyo maandiko. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Na alifanya hivyo kwa muda wa siku 40. Kwa hiyo leo ni wiki la sita. Wiki la sita baada ya Pasaka. Juma lijalo, Jumapili ijayo ni Pentekoste. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Yesu alisulubiwa kipindi kilichogongana na sikukuu ya Pasaka ya Wayahudi. Wayahudi mpaka leo wanasherehekea Pasaka, Passover. Wanakumbuka siku ile malaika wa kifo alivyopita, lakini kwenye nyumba yao akapass over, akapita juu, akawaacha wana wa Israeli salama. Damu ile ya kondoo ilikuwa inanena juu ya damu ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambayo tukiwa nayo tunatembea salama. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amina. Sasa Wayahudi walihesabu majuma 7 kutoka pale. 7 mara 7 ni ngapi jamani? 49. Siku ya 50 walisherehekea, kwa wao ilikuwa ni Feast of Harvest, sikukuu ya mavuno. Lakini leo inaitwa Pentecoste kwa sababu ya maneno mawili ya Kigiriki, Pentecoste, Pente 50, Coste siku, siku ya 50, 7 mara 7 49. Siku ya 50 Wayahudi walikusanyika kusherehekea sikukuu ya mavuno. Mungu akaona siku hiyo alete mavuno ya watu, wakaokoka watu takriban 3,000 baada ya kujazwa, wanafunzi kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu mmoja aseme amina. Amina watu wa Bwana. Kwa hiyo kwenye kalenda ya kanisa, kusema ule ukweli, Jumapili ijayo ni Pentekoste. Na sisi wa Pentekoste, kwa sababu ya dhana hii ya ukweli kabisa ya kuongozwa na Roho, kuna wakati mpaka tunapuuza baadhi ya kalenda. Unaweza ukashangaa makanisa ya Pentekoste juma lijalo watu wanaozungumza mambo mengine, tuwazungumza habari ya Pentekoste. Lakini wenzetu wengine ambao ukweli tunawaitaga sio wa Pentekoste wanaheshimu hii kalenda. Na ndio maana mimi nimeamua tuiheshimu hii kalenda ya kibiblia ambayo Mungu aliileta. Unajua kila tukio lilikuja na jambo lake. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kwa hiyo wiki ijayo Jumatano, Alhamisi na Ijumaa tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba, na tutazungumza kwa ufupi sana kwa habari ya Roho Mtakatifu, alafu baadaye tutamruhusu Roho Mtakatifu atake control. Kwa hiyo usikose Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Alafu Jumapili tutaadhimisha siku ya Pentekoste yenyewe kwa maombi ya Kipentekoste. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Kwa hiyo Yesu aliendelea kuwatokea watu. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4 inasema hivi. Mstari wa 4. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Ya kwamba aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unawarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Daktari Luka ameandika vitabu viwili kwenye Biblia. Nafikiri unaelewa Biblia ina vitabu 66. Katika hivyo vitabu 66, vitabu viwili vimeandikwa na Luka. Injili ya Luka na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Mchango wa huyu mtu wa Mungu Luka kwenye Bible ni mkubwa sana. Fikiria jinsi ambavyo ameelezea kuzaliwa, kufa na kufufuka kwa Yesu kwenye kitabu cha Luka in detail. Lakini ulishawahi kujiuliza, hivi tusingekuwa na kitabu cha Matendo ya Mitume nini kingetokea? Yaani unasoma tu naishia Yohana, halafu hakuna kitabu cha Matendo ya Mitume. Tusingejua kanisa lilianzaje. Tusingejua Roho Mtakatifu alishukaje. Tusingejua. Kwa hiyo kitabu cha Matendo ya Mitume kinaunganisha injili zile nne na nyaraka za Paulo. Jamani, amina watu wa Bwana. Na nyaraka za kina Petro, na nyaraka za kina Yohana. Sasa huyu Luka mstari wa 4 anasema hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza. Kwenye tafsiri ya Kiingereza NIV inasema he gave them a command. Aliwaagiza, aliwaamrisha. Hili halikuwa ombi, aliwaagiza. Aliwaagiza nini? Anawaambia bakini Yerusalemu, muingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Kama wewe ni msomaji wa Biblia unayesoma kwa lengo la kujifunza, ninaamini ungetaka kujua hizo habari ambazo alizisema Yesu kabla ya hapa ni zipi. Pengine ungerudi kwenye Yohana 14 wakati wanafunzi walipogundua Yesu yu karibu kuondoka, wakawa wanahuzunika. Yesu anawaambia msihuzunike, imenipasa mimi kwenda, na mimi nitakapoenda nitamuomba Baba, naye Baba atamleta kwenu Roho Mtakatifu ambaye atawakumbusha kushika yote niliyowaagiza. Sitawaacha yatima. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa nini jamani? Bwana wa faraja. Akiingia ndani anafariji. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja anaelewa, sema amina watu wa Bwana. Anaitwa Bwana wa faraja. Ungesoma Yohana sura ya 14, 15, 16, inaelezea hizo ahadi. Lakini nisikilize, wanafunzi sidhani kama walielewa sana kwamba huyu Roho Mtakatifu ni nani, anakuja kujaje, na atakapokuja nini matokeo ya kuja kwake. Na ndio maana unaona Yesu anajaribu kuwaelezea kwa undani katika namna ambayo wanaweza wakaelewa. Mstari ule wa 5 anawaambia Yohana alibatiza kwa maji. Kwa nini anachukua mfano wa Yohana? Listen to me. Kwa sababu Yesu alianza huduma baada ya Yohana Mbatizaji. Na miongoni mwa wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa ni wanafunzi wa Yohana. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa maana ya ubatizo wa maji.
Sasa nawaambia kama vile mlivyobatizwa kwenye ubatizo ule wa maji, siku inakuja ambayo Roho mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Listen to me. Unajua hili ni tukio la mwisho ambalo Yesu anatokea. Ukisoma mistari inayofuata kwa faida yako mwenyewe, ndio siku ambayo alinyakuliwa akaenda zake. Hii ilikuwa ni siku ya 40. Anawaambia hivi, baada ya siku chache mtabatizwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na alipomaliza kusema hayo akaenda nao jangwani. Biblia inasema ghafla upepo wa kisulisuli ukaja, mwanaume akanyakuliwa akaenda zake. Baada ya kumaliza siku 40 za kuwatokea wanafunzi, za kuwatoa wasiwasi, za kuwathibitishia ya kwamba ni kweli alikufa siku ya Ijumaa, lakini Jumatatu alifufuka. You hai my friend, anaishi. Jamani, amina watu wa Bwana. Na kwa sababu anaishi, tunayo sababu ya kuchangamka. Piga kelele, sema haleluya. Unajua ukimshambulia baba yangu mimi ambaye kwa bahati mbaya amekufa miaka mingi iliyopita, ukaanza kusema mzee Kaganga alikuwa hivi, alikuwa hivi, ambavyo sivyo, ninayo haki ya kumtetea kwa sababu yeye mwenyewe hayupo. Lakini my friend, Yesu Kristo hatumtetei, ana uwezo wa kujitetea yeye mwenyewe. You hai. Natamani kusikia kelele za watu walio hai. Jamani, amina watu wa Bwana. Sasa fikiria, Yesu anazungumza mambo makubwa ya kiroho. Ungetarajia wanafunzi na wenyewe nayo waulize maswali makubwa ya kiroho. Lakini sikiliza swali walilouliza, mstari wa 6. Je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Yesu alikuwa amekaa na hawa jamaa miaka mitatu, almost na nusu. Katika hiyo miaka mitatu alikuwa amewaambia kile ambacho hakuja kufanya. Hatuna muda wa kutosha kusoma maandiko yote ambayo Yesu alifafanua hili mimi sikuja kufanya. Kwenye Marko sura ya 10 mstari wa 45 anawaambia mimi mwana wa Adam sikuja kutumikiwa. Sijaja ili kutumikiwa. Unapoona leo generation ya uchungaji vijana wanatembea, watu wanapangusa viatu vyao, watu wanaramba viatu vyao, watu sio wanafanya nini, ni mikwara tu yao. Lakini unajua Yesu Kristo alikuja ili kututumikia, na kama yeye alitutumikia, na sisi imetubidi kutumikiana. Jamani, amina watu wa Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Huko serikalini, huko kwenye mashirika yenu, huko kwenye kazi mnazofanya, usije ukaenda ukamwambia meneja wako, unajua wewe ni mdogo, utafukuzwa kazi my friend. Kule yule manager ni boss, akija mfungulia mlango wa gari. Lakini hapa anayetaka kuwa mkubwa atakuwa mdogo wa wote, atakuwa mtumishi wa wote. Yesu anaweka wazi, anasema sikuja kutumikiwa. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina watu wa Bwana. Siku ile ya mwisho wamemkamata, wamemtungia mashitaka, yuko mbele ya Herode. Herode anamuuliza, anasema jitetee, hawa watu wanakushutumu, mimi sielewi wanachokushutumu. Je, kweli wewe ni mfalme wa Wayahudi? Jamaa akamwangalia akamwambia hivi, unajua kabla hujazaliwa nalikuwepo. Hii dunia unayoiona naliiumba mimi. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Akamwambia hivi, ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Laiti ungelikuwa wa ulimwengu huu, ningemuita malaika mmoja tu, sio wawili, yani shughuli ingeisha. Jamani, amina. Kwa hiyo unaona Yesu anawaambia kwanza, sikuja kutumikiwa. Mbili, sikuja kuweka ufalme wa jinsi ya kimwili. Sikuja kuleta utawala wa kimwili. Hapana. Nimekuja kuleta ufalme wa Mungu ndani ya mioyo ya watu. Yaani ufalme wa Mungu ukiingia ndani yako, unakutawala wewe, unakushusha wewe, unakuhamba wewe, unakuwa ni mtumishi wa wengine. Hakuna anayenielewa. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kwenye Luka 10:9 anasemaje? Mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo alifafanua sana, lakini jambo la ajabu alipokutana nao anazungumza mambo ya kiroho. Anasema ninawapa agizo msiondoke Yerusalemu mpaka muipokee ahadi. Wao ghafla wanauliza swali tofauti na lile analosema Yesu. Anasema, je, ni wakati sasa umefika wa kutupa utawala wetu? Ni wakati umefika sasa utawafukuza Warumi. Sikiliza, Yesu hajawalaumu, lakini sikiliza anavyowajibu mstari wa 7. Anasema si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Nisikilizeni waumini wenzangu, Biblia imetabiri siku za mwisho watakuja manabii wa uongo, watakuja walimu wa uongo, watadanganya wengi. Wako watu wameshawadanganya watu mahali fulani, wakawaambia Yesu anarudi mwaka kesho, kwa hiyo njooni, uzeni kila kitu au acheni kila kitu, njooni tukae hapa tumsubiri Yesu, hamna kula, hamna kunywa, na watu mpaka wakafa. Unajiuliza, hawa washirika hawasomaji Biblia? Wakati Yesu ameenda na wanafunzi wake wakaliona hekalu jinsi lilivyo kubwa, halafu Yesu anasema hili livunjeni, nitalijenga baada ya siku 3. Waliporudi kule kwenye bustani ya Mizeituni wakiwa peke yao, wakasema, Bwana, hebu tuambie nyakati za mwisho ndio tayari. Maana kwa akili yao wakasema ili hekalu halibomolei mpaka siku ya mwisho. Yesu anawaambiaje? Anawaambia tu kutakuwa na ishara, mtasikia matetesi ya vita, mtasikia magonjwa. Anasema hiyo ni dalili tu ya utungu, na injili itahubiriwa mahali pengi. Huo ni mwanzo tu, lakini hakuna anayeijua siku wala saa isipokuwa Baba peke yake. Hata mwana haijui. Kama Yesu haijui, mimi ninawezaje? Hivi hakuna anayenielewa. Hivi mwanadamu anawezaje? Anakuambia hivi, tarehe fulani Yesu anarudi, na wewe unauza nyumba yako. Halafu unauza nyumba hiyo, hela hupeleki kwa yatima, anasema leteni. Kule Mombasa wamekuta watu wamekufa, halafu mchungaji yeye mwenyewe ana afya tu, yani alikuwa anapiga mabaga kama kawaida tu, wenzake kawaulisha, yeye mwenyewe ana afya tu jamaa, manake alikuwa anaendelea kula. Nisikilizeni, anayejua majira na nyakati ni Mungu peke yake. Na ndio maana hata kama umechelewa kiasi gani, usikate tamaa, kwa sababu Mungu naye mwabudu ana control time and season. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Kwa Mungu hakuna kuchelewa my friend. Kwa Mungu hakuna kuwahi. Wakati wa Bwana ndio wakati wako. Ulipookoka ndio siku yako. Na kwa sababu umeokoka, Mungu anaweza akachukua maisha yaliyo nyuma akayaleta sasa, akayatengeneza, akabadilisha, akachukua maisha ya baadaye akayatengeneza. Na ndio maana tufikiri sana kesho itakuwaje, kwa sababu kesho yetu imeshikiliwa kwenye mikono ya Mungu aliye hai. Kama unanielewa, piga makofi, sema haleluya. Sema haleluya. My friend, katika muda ambao nimechunga, nimeona watu wakija kanisani, unajua wamekata tamaa kabisa. They are finished. Yani amepigwa na shetani mpaka unaona uso wake umekunjamana, kila kitu finished. Lakini unashangaa baada ya wiki mbili tatu unaona uso unakunjuka, unaona ile rangi iliyopotea inaanza kurejea, unaona akili inarejea, ufahamu unarejea. Mara kama ni kijana unasikia huyo anaoa, mara huyo wana watoto, mara wana familia, mara wanajenga nyumba. Mungu anaweza kuchukua maisha yako yaliyoharibika akayatengeneza leo. Jamani, amina. Usikate tamaa. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mwambie hakuna kuwahi wala kuchelewa. Mwambie majira yako ndio sasa, wakati wako ndio sasa, baraka zako ziko sasa, kufunguliwa kwako ni sasa. Sahau mambo yaliyopita sasa. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Yesu anawaambia hivi, msishughulike na majira na nyakati, Baba anayajua, lakini sasa mtapokea nguvu Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Unajua, wiki iliyopita Yesu anawatokea wanafunzi mlimani, anawapa agizo kuu. Tukajifunza kweli mbili, tukasema kumbe revelation, ufunuo huwa kwanza unakuja na mamlaka. Ukishamjua Mungu unapokea mamlaka, unapokea mamlaka ya kiroho. Ndio maana unatembea with confidence. Yaani watu wakisema unajua mtaa huu kuna wachawi, wewe usumbuki wala uhangaiki. Kwa sababu gani? Unayo mamlaka. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Mamlaka inakufanya utembee kwa kujiamini. Ulishawahi kukutana na kapolisi kamdada, kamdada tu kapolisi, halafu kamevaa ile crown, halafu wewe unakuja na lori kubwa, halafu kenyewe kanasimama. Unafikiri kanahangaikaga kusukuma gari hivi kusimamisha? Kanafanyaje? Jamani, amina watu wa Bwana. Yaani hahangaiki, anafanya hivi tu. Yaani kama anasema umeniona, ninayo mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukinidharau mimi, umeidharau serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukishtakiwa sio mimi, unashtakiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unavyoniona mimi hapa, ukinidharau mimi, unaidharau serikali ya Mungu Baba kule mbinguni, ambayo mfalme ni Yesu Kristo. Jamani, amina watu wa Bwana. Hakuna anayeelewa, sema amina watu wa Bwana. Na ndio maana tunayaambiaga mapepo toka, yatatoka, yatake. Why? Revelation comes with authority. Ufunuo unakuja na mamlaka. Hiyo tuliona last week. Lakini jambo la pili tuliona wiki iliyopita, tulisema hivi, lakini sio mamlaka na yenyewe nayo inakuja na wajibu. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Jukumu la kuwaleta watu kwa Yesu Kristo sio la mchungaji peke yake, ni jukumu la washirika wote. Na ndio maana tukahimizana, nafikiri kwenye juma moja, ya kwamba piga huo mwaka huu kabla Disemba haijaisha nitaleta angalau mtu mmoja kwa Yesu Kristo. Jamani, amina. Nani ameshaleta angalau mtu mmoja kwa Yesu Kristo tangu tulipo? Au tunasemaga hapa tukitoka hapa tunasahau? Nani ameshaleta angalau mtu mmoja? Yule pale, asante sana. Mungu akubariki sana. Nani ameshaanza kumuombea angalau mtu mmoja kwenye maombi yake? Asante sana. Mungu akakupe huyo unayemwombea in the name of Jesus. Nasema Mungu akakupe huyo unayemwombea in the name of Jesus. Jamani, amina. Lakini leo pia tunaona mambo mawili tunapomaliza, ya kwamba moja, ufunuo unakuja na nguvu isiyo ya kawaida. Mstari ule wa 8 unasema mtapokea nguvu. Kwa wale waliokuwa pamoja na mimi wanaelewa nimefafanua hii nguvu tena na tena na tena. Ni neno la Kigiriki dunamis. Dunamis tunapata neno la Kiingereza dynamite. Dynamite tunapata maana yake ni nini? Mlipuko, nguvu iletayo mabadiliko makubwa, nguvu itendayo miujiza. Na ndio maana mara baada ya pale Petro na Yohana wanakwenda hekaluni, wanakutana na kiwete. Kiwete anatarajia pesa, wao wanamwambiaje? Hatuna fedha wala dhahabu, lakini tunalo jina la Yesu Kristo. Kiwete akasimama akatembea. Kwa nini? Kwa sababu tayari wamepokea nguvu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kuna nguvu ndani yako. Sema amina watu wa Bwana. Iko nguvu ndani yako. Hujajua tu kwamba kuna nguvu kiasi gani kwa sababu hujaanza kuitumia hiyo nguvu. Wasomi wa physics wanasema physics is the study of energy. Ni lisomo la kusoma manguvu. Sasa kwenye energy wanaigawanya kwenye maeneo mawili. Wanasema kuna potential energy na kinetic energy. Potential energy ni nguvu ambayo ipo lakini haitumiki. Sasa hivi hawa watu wakazima hizi switch zote, wakizima hizi switch zote, nini kitatokea? Hizi feni zitazima na mimi hutanisikia tena. Lakini unaona haka kajamaa nikiongea kanachukua sauti, kana transmit, haka ni ka transmitter, kanapeleka kwenye receiver, yuko kule nyuma, ni wireless, kanapeleka kwenye receiver, receiver inapeleka kwenye amplifier, amplifier kazi yake ni kukuza sauti, halafu tunaisikia humu kwenye speaker na kule nyuma unaisikia. Lakini wakizima kila kitu kinakuwa zero. Umeme upo lakini tutakuwa hatuutumii. Na wataalamu wanasema nguvu isiyotumika ni nguvu inayopotea, lakini nguvu inayotumika ni nguvu ambayo inajiongeza. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Utakapoanza kwenda kuwawekea mikono wagonjwa, utashangaa nguvu iliyo ndani yako. Utakapoanza kuwaambia watu habari za Yesu Kristo, utashangaa nguvu iliyo ndani yako. Ukianza kutembea kwa kujiamini, utashangaa vipawa na karama zilizo ndani yako zilikaa tu. Sema amina watu wa Bwana. Hivi hapa mnapokaa kwenye ulimwengu wa kiroho, Mungu anaangalia mainjilisti hapa, anaangalia majitu ambayo yana vipawa vya ishara, yana vipawa vya miujiza yako hapa. Kila mmoja akitumia nguvu yake. I'm telling you, December wazee wa kanisa watapata tabu, maana kanisa litakuwa limejaa hapa, litakuwa limejaa kule. Na siku zote huwa nasema, na hapa tutaongeza balcony hapa, tunaunganisha hapa na pale, hapa watu wanakaa, tutaunganisha hapa na pale, na hapa watu wanakaa. Huu ni unabii. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ninyi ni watumishi wa Mungu ambao ndani yenu iko nguvu. Wangapi wamepokea nguvu za Roho Mtakatifu? Nataka nione mikono ya watu waliopokea nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu piga kelele, sema dunamis. Sema kwa Kiingereza dynamite. Unajua ukisoma Biblia ndugu yangu ni raha. Wakati hawa jamaa wa kawaida kabisa hawa kina Petro walikuwa wavuvi. Unafahamu Petro alikuwa mvuvi. Jamii ilikuwa inawadharau wavuvi, jamii iliwadharau wachungaji wa kondoo na nini na nini. Lakini Yesu akaamua kuwaita hawa. Halafu anawaambia msiondoke Yerusalemu. Walipojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, sikiliza, watu wakawa wanapigiana simu. Wanasema halo, wale jamaa walioupindua ulimwengu wamefika na huku. Kwa sababu ile nguvu ya dynamite, ile nguvu ya mlipuko huwa inageuza vitu upside down. Ukitembea na hii nguvu, kuna vitu vitakwenda kubadilika upside down. Sema amina watu wa Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Mbili, hii nguvu inatupa wajibu. Anasema mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Kumbe hii nguvu inakuja ili tuwe mashahidi. Sio nguvu ili tu tunene kwa lugha. Kunena kwa lugha ni dalili ya kwamba tumepokea nini jamani? Nguvu. Lakini madhihirisho ya hizo nguvu yanafanya kazi pale ambapo tunaanza kuwa mashahidi. Watu ambao wanakwenda wanasimama. Shahidi unajua ni mtu ambaye anatetea mtu mwingine. Yaani anasimama anasema huyu mama ameonewa, mimi ni shahidi, hii nyumba ni yake. Ni mtu ambaye anasema kile ambacho alikiona. Na ndio maana Yesu anabakia siku 40 ili hawa jamaa wawe mashahidi. Walipokwisha kuelewa, my friend, wakawakamata wakawaambia msihubiri habari ya jina. Wakasemaje?
Wakasema piga ua, hatuwezi kuacha kulihubiri jina, kwa maana ndani yake ndimo ilimo nguvu. Lakini pia hatuwezi kuacha kuhubiri habari za Yesu kwa sababu tulimuona siku ya Ijumaa aligongomelewa pale msalabani, tukakimbia, tukakata tamaa, tukavunjika moyo. Lakini siku ya tatu wanawake wakaja wakatuambia ya kwamba amefufuka, hayupo, yu hai. Tukaamini, lakini tukawa na mashaka. Lakini siku moja tulipokuwa tumejifungia ndani tunaogopa, ghafla akajitokeza katikati akasema amani iwe nanyi. Siku moja tulipokuwa tunavua samaki tumekosa, mwanaume akatokea akawaambia tupa nyavu. Tukiwa kwenye chumba cha juu, mwanaume akatokea akawaambia ya kwamba msiondoke mpaka mpokee ahadi siku chache. Siku ya 40, ya 41, ya 42, ya 49, Wayahudi wanakusanyika kusherehekea Pentekoste yao. Siku ya 50 pale chumba cha juu, Roho akaachiliwa, wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Lakini hii nguvu ni kwa ajili ya nini? Ni tuwe mashahidi. Mwaka fulani nikaitembelea familia fulani, walinialika kwa chakula cha jioni. Mama mwenye nyumba alipotaka kuomba, kabinti kadogo akasema hapana, naomba mimi. Akasema hapana, naomba. Unajua watoto wana mamlaka eh? Yaani hana aibu, akasema hapana, hapana, naomba mimi. Ni kama mama mwachie hawa, unajua wakati fulani ni manabii. Sitasahau maombi aliyoomba. Watoto maombi yao yako hivi straight. Yaani huwa hawapindi pindi. So unajua tunapoombea sadaka sisi tunasemanga Bwana wabariki waliokutolea na wasiokutolea wabariki, ili siku nyingine wapate, siku nyingine wapate. Siku moja binti mmoja sasa hivi ameolewa, ni mkubwa na ni deta yule, kakiwa kadogo kakaomba, kakaombea sadaka, kakasema Baba wabariki wote wanaokutolea na wasiokutolea washindwe katika jina la Yesu. Hivi nikasema mama, mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa aka katoto kwenye chakula, mama mimi nikamwamwache, kakaomba, kakasema Baba tunaomba bariki chakula hiki. Hafu watoto napendaga wanaombaga maombi mafupi tu. Kuna watu kwenye chakula wape kuomba, mama yangu we. Bwana sikilizeni bwana, kipimo cha maombi hakipimwi wakati wa chakula bwana. Au tumekwambia funga ibada, yani wewe ndio unataka kuonyesha muombaji. Kipimo cha maombi ukiwa peke yako umepiga magoti, weka saa, umeanza saa ngapi, unamaliza saa ngapi. Tukikwambia funga ibada, nenda straight, funga ibada, tunaondoka. Jamani, amina. Usianze tena oh, tunaiombea Israeli, tunaiombea. Be precise bwana. Wewe fikiria. Watu wanataka kula, si ndio? Huko siku za nyuma niwahi kushuhudia, mimi niliombea Roho Mtakatifu na mshirika, sio mchungaji. Niliimba kanisani, nikataka kuimba wimbo nikasahau, nikarudi nyumbani nimekata tamaa sana. Jamaa akanifuata akanambia, je, umejazwa na nguvu za Roho? Mshirika. Nikamwambia Roho Mtakatifu ni, akanifundisha. Halafu tukaanza kuomba saa 4, saa 5 usiku. Saa 5 mshirika, saa 6, saa 7, saa 8 nikajazwa my friend. Wa! Kesho yake tumekaribishwa kwenye chakula na mzee mmoja, sasa hivi ni mchungaji wa Rioba yuko kule. Alikuwa mzee wa kanisa. Akafanya kosa, akanambia ombea chakula. Nikaanza raba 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 raba. Alikuwa anasema amina, mimi nafikia ananichochea, naendelea kuomba. Mtu mkomavu akiambiwa chakula anaombea chakula watu wale. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Ninapenda sana kule Mbeya wanakutengea, wanakuambia chakula tumeshaombea jikoni. I like that. Mlege tu. Haka katoto ndugu yangu kakaomba maombi mafupi. Kakasema hivi, Baba bariki chakula hiki, tunapokula tupate nguvu ya kwenda kupigana na watoto wanaotuchokoza shuleni. Finish, kamaliza. Kamaliza. Yaani ametufanya sisi wote pale ni nini jamani? Ni watoto, na chakula kinatupa nini? Nguvu.
Na kanaelewa nguvu ina kazi. Jamani, amina watu wa Bwana. Nguvu inafanya nini jamani? Nguvu haikusaidii wewe. When you have power, it is not for you my friend. Ule mtambo wa umeme Kidatu sio kwa ajili yake, hapana. Ule ni kwa ajili yetu. Mungu akikupa vipawa sio kwa ajili yako, ni kwa ajili yetu. Hakuna anayenielewa? Sema amina watu wa Bwana. Fikiria wewe ni mwimbaji sana na ungekaa chumbani kwako na kioo unaimba. Sasa inasaidia nini? Your gift is my gift. Kipawa chako ni changu, karama yako ni yako. Ndio maana hapa viongozi wa sifa wameimba hapa, tumeabudu kwa sababu gani? Karama yao ni yetu. Jamani, amina watu wa Bwana. Wakisimama hapa wakifikiri wanaimba kwa ajili yao, wame mess up my friend. Lakini wakiwa hapa wakijua ya kwamba wanahudumu kwa ajili ya mwili wa Kristo, Mungu ameweka hiyo kwa ajili yetu. Mungu ameweka nguvu ndani yako kwa ajili ya kazi. Anasema mtapokea nguvu ili muwe mashahidi. Anasema mashahidi watu wa Bwana. Basi angalau jitambulishe tu kwamba wewe ni Mkristo huko kazini kwako. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Unajua hapa Zanzibar kuna kuwaga na vituko sana. Jamaa mmoja akatoka bara huko ameokoka kabisa kabisa, akapata kazi kubwa kwenye hoteli. Sasa baba yake amekuja kumtafuta, miaka hiyo hakuna simu. Unaona? Akaja straight kanisani kwa sababu anajua ameokoka. Kufika hapa mimi ananiuliza jina, simjui. Lakini aliponieleza hoteli naielewa. Kwa hiyo tukaenda kwenye hoteli ile. Unaona, nikafika pale nikauliza, bwana kuna jamaa mmoja manager hapa anaitwa Johnson. Anasema manager hapa sio Johnson. Hatuna manager Johnson hapa, tuna manager Abdallah. Baba nikamwambia, baba umekosea hoteli. Anasema hamna maana baba, ndio hii nimeambiwa jina hili hapa la hoteli. Mimi kaufunuo kakanijia. Nikamwambia hivi, naomba nimuone huyo manager Abdallah. Wakasema subiri kidogo, na mimi nikawasubiri. Unakuwa na subira yako. Baada ya dakika 10 wakasema tafadhali karibuni. Nikamchukua na mzee, tunaingia hivi, Abdallah kumbe ndio Johnson. Baba alikuwa Mnyakyusa, aliongea Kiingereza akasema ugwe. Jamaa akafunga mlango, akaanza kuniambia unajua huku tu unajua kwa ajili ya mani. Nikamwambia acha ujinga my friend. Baba acha nini? Kama babako huyo, mimi naenda zako, mtajuana wenyewe. Kimuonea aibu Yesu leo, kesho atakuonea aibu. Jamani, amina watu wa Bwana. Niwaambieni hivi, Ukristo ni imani bora ya kweli kabisa in the might. Makofi kwa Bwana wetu. Yes. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Hapa kuna vituko sana. Mwingine akaajiriwa. Alipoajiriwa akaona jinsi bosi anavyompenda, akili ikamwambia ya kwamba kumbe nikijiunga nao nitapendwa zaidi. Kwa hiyo John ghafla akawa anaitwa Juma. Sasa bosi anamwambia, wewe nasikia umekuwa Juma, kamuita ofisini, anamwambia akamwambia wewe mjinga kweli. Mimi nilikuajiri wewe kwa sababu nilijua mlokole. Mimi nimekaa bara, najua walokole waaminifu, walokole hawana majungu, walokole hawana nini. Wewe tena umekuja huku, you are fired. Usimuonee aibu Yesu Kristo. Sema amina watu wa Bwana. Nasema usimuonee aibu Yesu Kristo. Muinue Yesu Kristo na yeye atakuinua. Mahali pa kazi muinue Yesu Kristo. Jamani amina watu wa Bwana. Kwenye biashara zako muinue Yesu Kristo. Jamani amina watu wa Bwana. Hakuna anayenielewa, sema amina watu wa Bwana. Muinueni yeye. Mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu, nanyi mtakuwa nani jamani? Mashahidi.
Na wengine ushahidi wenu hautakuwa kwenye maneno, hata matendo yako yatamshuhudia huyu Yesu Kristo pale kazini unavyofanya, unavyoendesha vitu. Siku moja miaka ya nyuma huko namuona mama mmoja amekuja na gari hapa. Halafu unajua miaka hiyo sisi hapo tulikuwa tuna hata baskeli hatuna. Mtu anapokuja na gari unastuka. Ananiambia nataka kuokoka. Mtu akitaka kuokoka hatumuulizagi kwa nini, lakini sielewi kwa nini. Nikamuuliza kwa nini unataka kuokoka, kanipa ushuhuda. Akasema hivi, nimekuwa na mahousegirl wengi sana, ni problem baada ya problem. Wako mahousegirl wengine ukiwaachia maziwa anakunywa yeye, anamjazia maji mtoto. Serious. Kuna mahousegirl wengine, mimi kuna siku nawateteaga mahousegirl. Hivi leo niko upande wenu mlioko hapa. Kuna mahousegirl wengine unamwachia mtoto anapigwa makonzi. Yaani wewe ukiondoka tu ni vibao. Unashangaa mtoto alikuwa mchangamfu, alikuwa mcheshi, ghafla unamuona anakuwa mnyonge fulani kwa sababu anakuwa intimidated. Akili kama mama yako, pu finywa. Kwa hiyo nyinyi wa mama tafuteni mahouse girl wazuri. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa. Mmoja akachukua ka house girl kabinti kachawi, my friend. Kanaruka usiku, kanafanya nini? Kanaruka. Kwa hiyo mnapotafuta wafanyakazi muongozwe na Roho. Kwa sababu wengine utashangaa mtoto wako anakuwa sio yule ambaye ulimtarajia. Mungu amemleta akiwa mchangamfu, mcheshi, yuko free, anakutana na dada, ukiondoka kanamtandika vibao, kanamfinya. Ugomvi wako wewe anauhamishia kwa nani? Wewe ukimpandishia na kuangalia tunasema si utaenda kazini utaona. Watoto nyuma huko vibao, makofi, finywa. Huyu jamaa akaenda kuchukua ka house girl kachawi, my friend. Maji yakakatika. Binti wa bosi walikuwa kama eji moja. Haka ka house girl kamechota maji, binti wa bosi kakataka kuchukua ile maji, akasema hamna uwezo kuoga maji yako. Kabinti ka bosi akasema wewe si ndo mfanyakazi hapa? Akasema ukoga maji au utanielewa mimi ni nani. Alipooga akapigwa mweleka bafuni, pup, mapovu yakaanza kutoka. Mimi nikapigiwa simu, kwa neema ya Mungu nilikuwa karibu na maeneo, nikaenda nikasema akimbizwe hospitali, lakini ngoja tufike tumuombee apelekwe hospitali. Ninafika pale ninaanza kuomba, ndani nasikia migogoro mikubwa sana, kana kwamba kuna influence ya nguvu ya giza kubwa sana. Unaona? Nilipokuwa ninamwombea huyu binti, nikamwona kale kabinti kakazi kameanza. Unajua kuna dalili ukiona unajua Nikasema wenyewe wamo. Nikaachana na huyu binti, nikamwendea binti wa kazi, toka chini my friend. Kabinti kanafunguliwa na yule binti anafunguliwa pale. Kukaa alinipa story mpaka nikaogopa. Akasema hivi, mimi sisi tu, yani ameanza kuloga na bibi yake tangu kakiwa kadogo. Akanipa story za kwenda kwenye makaburi, si na kula nyama za watu. Halafu kana kwamba mimi nataka kubisha, anamwambia yule baba, baba alikuwa hajaokoka, mke wa yule jamaa ameokoka. Anamwambia unajua kuna siku moja ulikuwa unasinzia kwenye gari. Jamaa anasema nakumbuka yeye. Anasema siku tulipanga tukue kama sio maombi ya mama. Jamaa akaanza kusema Anamwambia hivi, unakumbuka mama kuna mtandio wako mwekundu ulikuwa unautafuta? Akasema alikuja bibi kauchukua. Anasema siku mama akiwepo chumbani huwa hatuna uwezo wa kuingia. Lakini siku hiyo mama alikuwa, unakumbuka baba uliamka asubuhi una matope, unashangaa ni sisi. Baba alipiga magoti akasema mchungaji, chukua huyu mtoto. Nikamwambia achukuliwi mtoto hapa. Wa kwenu huyo. Unajua kuna watu wanaokokaga, yani siku hiyo aliokoka, hakuendelea, lakini siku hiyo aliokoka. Nikamwambia huyu mtoto mnakaa naye na usipookoka, si umesikia usiku unaburuzwaga, utaburuzwa baba. Mchungaji, mimi naokoka. What I'm saying, huyu mama alikuja na gari, nikamuuliza kwa nini unataka kuokoka?
Akanambia nimesumbuka sana na mabinti. Baadaye akaja binti mmoja ameokoka, anasali hapa, hajawahi kuniambia habari za Yesu Kristo, lakini maisha yake yamekuwa ushuhuda mkubwa sana. Watoto wangu jinsi wanavyompenda, jinsi walivyo na amani na yeye, anavyofanya majukumu yake, jinsi ambavyo amejawa na upendo, jinsi ambavyo amejawa na uaminifu. Anasema nimeamua na mimi nifuate imani ya huyo binti. Sikiliza, amekuwa shahidi wa matendo ya. Piga kelele, sema yes. Mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi. Ushahidi kuna wa maneno, lakini maisha yetu my friend yanaongea zaidi kuliko hata maneno yetu. Mama yule akaokoka, akamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo ninyi mnaofanya kazi kwa watu ambao hawajaokoka, ninyi ni barua. Barua hiyo ikasomeke. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Sasa jambo la ajabu sasa hivi unashangaa, sisi watu wa hiyo barua tunatamani kufanana na wao. No, no my friend. Na ndio maana kanisa hili na makanisa mengine yapo, ili utoke huko bara uje hapa ufanye kazi, utakaporudi urudi na Yesu wako. Nasema urudi na Yesu wako. Nasema hivi, urudi na Yesu wako. Level yangu ya huduma, ningekuwa Dar es Salaam, mimi ningekuwa na big breakthrough my friend. Lakini kila siku kwa nini ninabakia hapa? Kwa sababu ninajua ya kwamba kuna mtu mmoja anamsaidia, kuna binti mmoja anamsaidia, kuna kijana mmoja anakusaidia. Kama unasaidika, basi tulia, tutie moyo na tufanye kazi ya Bwana. Tumpigie Mungu wetu makofi wakati unaposimama. Simama kwa miguu yako. Jioni tutakuwa na ibada ya maombi na maombezi. Mmeona watu wanavyofunguliwa. Kwa hiyo kila jioni tunakuwaga na ibada ya maombi na maombezi. Tunaabudu tu, halafu tunamruhusu Roho Mtakatifu atufungue. Kwa hiyo nisaidie kumkaribisha jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada ya jioni leo. Mwambie Jumapili ni siku ya Bwana ndugu yangu. Amen. Lakini wiki ijayo Jumatano, Alhamis na Ijumaa tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba, na dhima yetu itakuwa ni Roho Mtakatifu. Tutakuwa tunaomba sana na kuzungumza kidogo habari ya Roho Mtakatifu, na Jumapili tutamaliza kwa maombi na maombezi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ibada ya Jumapili itakuwa ni kama ile tunafanyaga siku za maombi na maombezi. Hakutakuwa na kwaya, tutakuwa tuna worship and then tutakuwa na maombi, halafu tutamruhusu Roho Mtakatifu atembee. Watu ambao hawajajazwa Jumapili ijayo lazima wajazwe. Nasema lazima wajazwe, lazima wajazwe, lazima wajazwe. Wale ambao wamejazwa Jumapili ijayo watafurika. Jamani, amina watu wa Bwana. Nataka wengine wafanye nini jamani? Wafurike. Wale ambao wamefurika Jumapili ijayo watapokea vipawa na karama za Roho Mtakatifu. Tutaingia Jumatatu kama jeshi lililovaa silaha zote za Mungu tuweze kumpinga yule mwovu. Jamani, amina. Naomba mnipe wimbo wa kuabudu, alafu nataka tumshukuru Mungu. Jamani, amina. Kwa hiyo nataka tumwabudu Mungu, halafu tuseme ya kwamba Mungu utubariki tunapokwenda nyumbani.
Zako zadumu
Inua mikono yako, funika macho yako.
milele na milele.
Milele na milele.
Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu, kwa Mungu. Nasema asante, asante ye Baba kwa wema
Nasema.
Ninakushukuru
kwa kuwa umejifunua kwangu, ili nikujue, nijue na nguvu zako, nijue na mamlaka yako,
kwa kuwa umejifunua kwangu, ili nikujue, nijue na nguvu zako, nijue na mamlaka yako,
ili ninapotoka nitoke na mamlaka hiyo na hiyo nguvu, na nikawe shahidi kazini kwangu, nyumbani kwangu na kwenye shughuli zangu zote, nifanye niwe shahidi.
ili ninapotoka nitoke na mamlaka na hiyo nguvu, na nikawe shahidi kazini kwangu, nyumbani kwangu, kwenye shughuli zangu zote, nifanye niwe shahidi kwa maneno yangu, niwe shahidi na kwa matendo yangu niwe shahidi, ukanitumie kama chombo chako katika jina la Yesu.
Kwa maneno yangu niwe shahidi, na kwa matendo yangu niwe shahidi. Ukanitumie kama chombo chako cha kufaa, katika jina la Yesu, amen. Tumpigie Mungu wetu makofi.
Amen.